Lakini inawezekana mfalme naye yuko na sheria. Huenda kinye yule mzee aliongea pale kilimkwaza.
Eona sheria gani? Maana mtu tu kuongea anamkamata, maana ni saa kidogo tu ukitingizika pale pake anakukamata anakufunga. Simpendi huyo mfalme mie.
Sawa basi, mimi naendelea na safari yangu.
Sawa.
Maria namwacha pale.
Sawa. Mimi naenda nimwangalie.
Sawa sawa.
Kumbe ni uongo, kumbe ni uongo ndo wanadamu. Kumbe ni uongo, kumbe ndo wanadamu.
Kyusa.
Kyami.
Kyusa.
Kyami.
Asante sana mfalme wetu. Najua mfalme wetu, jana tulikuja kukosea mfalme wetu, na tunajua kama hapa Ikulu tupo watatu tu hapa mfalme. Yo, kwa niaba ya mzee wetu Bitekuteku, mimi nilikuwa nakuja kuomba kwa sababu tumeshakuja kufanya kazi nyingi hapa mfalme, na kwa hiyo nilikuwa nakuja kuomba kwa niaba yake hii, mimi nakuja kumwombea msamaha. Ndio hivyo mfalme.
Kyusa.
Kyami.
Kyusa.
Kyami.
Mzee. Mzee nawapenda sana.
Ndiyo.
Kyusa kinamwoza na wazee. Natumika na nyinyi pamoja. Tunajadiliana. Kabisa naona mzee Bitekuteku ni adui ya maisha. Mzee Bitekuteku aliamua kunikosea adabu. Anasaruka kama mimi ni nani. Hata nao ni adui. Huko adui. Sikuwaza kabisa mnaweza nifanyizia. Ndio maana alifungwa ili kuonyesha kama mimi ni nani.
Sio hivyo mfalme. Kwa hiyo mfalme, kwa sababu ule mzee tumeshatumika naye kazi nyingi, sio ile kosa moja tu ndio kuja kumwadhibu, kwa sababu wewe ni mfalme, unapaswa kuja kutuongoza hapa kwa vyote vinavyosalia mfalme. Ndio kwa hiyo mimi nakuja kuomba umsamehe mfalme.
Nakusikia. Mimi ni mkubwa. Mkubwa ni kuvumilia na mambo mengi. Unaweza katukana na kwa mti. Mtu wa matunda lazima upikwe mawe. Saa mzee na misari. Mimi nakusikia. Nimemsamehe.
Asante mfalme wetu.
Namsamehe kabisa. Unaweza enda pamoja na walinzi wakamfungua.
Nakusikia sana mfalme. Asante sana.
Lakini umpashie onyo. Mwambie ajue mimi ni nani.
Asante sana mfalme.
Kwa mara kwanza yake na mwisho.
Nakushukuru.
Kaka, mi tangu asubuhi nde kumashamba, roho yangu haina nafasi.
Nini kinakusumbua mdogo wangu?
Tangu wazee walisema kama mwe babiana bote bamwe kijiji mujiandae mwende kuvita mkapigane na kijiji ka Kiobo. Mi roho yangu haina nafasi.
Maria, mimi najua kwa mtoto mwanamke. Sawa. Kuhusu mambo yote nikuendelea hapa kijiji chetu ya Kihusi. Mizimu na Wakambo wanajua kila kitu. Lakini kitu napashika nikwambie, kila kitu na muda wake. Na hii yote itapita mdogo wangu. Tosha shaka.
Sawa kaka, lakini mi niko tuna wasiwasi. Kile nitapenda kukwambia ni hivi, tungetoka basi hata mwa kijiji twende mkijiji ka Benankiambu.
Kuhama?
Ndiyo,
Hapana. Hapana Maria.
Masioko, unaamua kunikatala mie leo. Sawa, leo nakia kwa amani, kesho tatafuta mbinu nyingine ya kukia naye. We unyongwe ama mimi nifukuze katika kijiji cha Kihusa.
Maria, unajua kama baba yangu ndio baba yako na alikufa hapa kwa ajili ya mizimu ya hapa ilikubali kumchukua. Mizimu na Wakambo wa Kiusa wanatambua kama mie na wewe tuko batoto wazaliwa wa hapa. Ipatikane leo tuhame twende kijiji kingine kutafuta amani na usalama kwenda kuishi pale tukimbie mji wetu. Hapana. Kama mfalme anaandaa njama ya kusema kuangamiza vijana wote wa Kiusa kwa ajili ya mamlaka yake ya kibabavu, mimi siko tayari kuhama. Niko tayari kufa, niko tayari kuzikwa hapa kwetu, kwa sababu najua kule nitaenda mizimu ya Wakambo itanikubali. Mimi siko tayari.
lakini kaka, kumbuka mwa kijiji hapo ndo nakuwa baba yangu na mimi ndo nakuwa mama yako. Baba na mama walikufa, walituacha tu tungali watoto sana, lakini na kwa leo nanikomalisha mikono yako, kula ni mikono yako, na mpaka na leo niko navuna ni mikono yako. Sasa ukie ukufe, mimi nitabakia na nani kaka?
Maria, nilishakwambia na mie sitabadilika kwa kile mimi naongea. Sawa?
Mizimu ya Kiusa, najua leo niko mbele yenu, mie Chifu Mayai. Kama niko mbele yenu leo, najua nilisha mwanga damu sana hapa Kiusa, na leo niko mbele yenu mizimu ya Kiusa, nalomba kwanza msamaha mbele yenu. Kama nalomba msamaha mbele yenu, najua nilisha mwanga damu ya mfalme na nikamwanga damu ya Marikia. Najua mwe peke mlijua kama mimi sikuwaka ule mtoto wake, lakini leo niko mbele yenu. Mwesa vile mizimu ya Kiusa, unaweza nisikia mimi Chifu Mayai Isa, niko mbele yenu, napiga magoti mbele yenu Isa. Najua sitaki tena kumwanga damu hapa Kiusa. Sa vile miungu, nataka munisikie kwa hiyo ombi yangu niko hako. Mimi najua amunisikii mbyote beniko nasema. Nilikuwa mbele yenu mwesa vile mizimu ya Kiusa. Mnisamee, najua mie nisha mwanga damu sana hapa Kiusa. Na sitaki nikuye kukufa na niko na zambi ya damu ya Kiusa. Na ndio maana niko mbele yenu Isa. Nataka mizimu ya Kiusa inisamee kwa umwangaji wa damu nishawahi kumwanga hapa Kiusa. Na kama ule mtoto ile siku najua mlimjua kama ule mtoto sikumuua. Mimi napenda ule mwenye madaraka yake. Najua mwe miungu ya Kiusa mko nanisikia. Popote penyeko nataka mumrudishe akuye abebe madaraka yake. Sipendi nikufe na niko na zambi ya damu ya Kiusa. Mimi najua mo miungu muko nanisikia mbenye niko nasema. Tafadhali naomba mnisikie kabisa. Mniletee ule mtoto wa mfalme kwenye atakuwa fasi yote, akuye abebe madaraka yake. Niko tayari, najua nilishapiganisha ufalme wa Kiusa na mimi nashindwa kuupata. Najua kama mie niko mlinzi wa Kiusa na hivi nabakia kuwa mlinzi wa Kiusa. Vile mnisikii, natenda mtafuta fasi yote kwenye mimi nitamuona, nimrudishe afike hapa Kiusa abebe madaraka yake. Nikizani mnanisikia.
Kumbe ni uongo, kumbe ni uongo ndo wanadamu. Kumbe ni uongo, kumbe ndo wanadamu.
Ndugu yangu, tangu asubuhi mpaka saa hii, manake mie naikana na kuchunga na kuchunga. Uniambie ulikuwa wapi? Hii saa yote ulikuwa wapi?
Kaka, si nilikuwa kushamba.
Kushamba nyuma mpaka saa hii.
Mimi nilikuwa kushamba, niko nakata makuni, tuko nakata makuni. Rafiki yangu akakuya. Akasema mjui habari. Babake ya Rosa bana mkamata Ekulu na kesho asubuhi hukumu wake inafuata.
Ndugu yangu, mimi nakujua wewe uko mongo sana. Tena mimi nakujua vizuri, sawa? Ule mzee ni mzee wa kijiji. Sasa ahe mzee hakamatwe na achinjwe. Haitawezekana.
Mie ndio nakuambia njoo vile bana mkamata bana mpeleka Ekulu na kesho hukumu wake inafuata. Kama unaona mimi nakulongofya, uende ushuhudie.
Unasema mzuri, mimi naenda. Sasa nikirudia nikimkuta mzee iko kwake, nikirudia utanijua mimi nani?
Mfalme, ujue kama nilishafanya vya mingi sana hapa Kiusa, na mliwahi kunipatia kazi ya kumuua mfalme pamoja na Malkia kwa kutumania kama mie hapa Kiusa nitakuwa mfalme, lakini mkanigeuka kwa kujitawaza wewe kwa kuwa mfalme, na kwa sasa lazima nikuue mfalme.
Chifu Mayai, chua kama mtoto yangu ndio mfalme ambaye ataongoza Kiusa.
Mfalme. Mfalme, nilimuua Malkia, nikamuua pamoja na mfalme, lakini sikumuua ule mtoto. Ndio. Na ule mtoto natakiwa atawale Kiusa. Kizano nifuata mfalme, lazima nikuue kwa kitendo mlichonifanyia.
Unanidanganya. Mfalme ni binti yangu tu.
Na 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 ah, ah. Kumbe ni uongo, kumbe ni uongo ndo wanadamu, kumbe ni uongo, kumbe ndo wanadamu. Mimi ni mlinzi, nilikuwa nakaa karibu ya mfalme, nikadanga.